أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك وكل عام وأنتم بألف خير. Ndugu zangu, tunakupongezeni na kupongeza umma wa Waislamu kote duniani kwa siku adhimu, siku tukufu, siku kama hii ya leo ya Eidul Fitr al-Mubarak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataqabbal swala zetu, dua zetu, ataqabbal visomo vyetu vya Qur'ani, lakini vile vile ataqabbal kila amali tulioifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kipindi ambacho umma wa Kiislamu unasherehekea Eidul Fitri baada ya kukamilika ibada ya funga. Katika kipindi cha furaha kama hiki, familia na jamii za Kiislamu ziko katika furaha. Katika kipindi hiki ndiyo kipindi ambacho umma wa Kiislamu vile vile umo ndani ya majonzi na huzuni na matatizo mbalimbali yanayotokea duniani. Tuko katika kipindi ambacho kitovu cha jamii ya Kiislamu katika nchi ambazo ni za Waislamu, katika eneo ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitumwa, hakuna amani. Waislamu wanauawa huku na kule, hawako katika hali ya amani. Tumo katika furaha, lakini kuna kundi la Waislamu wengi wako katika majonzi. Na Uislamu unatufunza kwamba sisi ni jengo moja, ni mwili mmoja. Kiungo chochote kikishtaki maumivu, basi mwili mzima unapata homa. Mwili wa Kiislamu leo hii una homa kutokana na yale yote yanayotokea Mashariki ya Kati. Waislamu hawako katika amani. Waislamu wanauawa watoto, wazee, mashekhe na maulamai, lakini na mali ya umma wa Kiislamu inatoweka. Sisi ni umma mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, inna hadhihi ummatukum, hakika umma wenu huu, ummatan wahida, ni umma mmoja, wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndio Mola wenu mlezi niabuduni. Sisi ni wamoja kwa maana ya kwamba kibla chetu ni kimoja. Sisi Mungu wetu ni mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunayemwamini na tunatakiwa tusimshirikishe na chochote kile, la sharika la. Mungu wetu ni mmoja mwadilifu, ndio imani yetu sote, na mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni mtume wa mwisho, mtume wa mwisho, na ambaye ni bora ya mitume wote na ni bora ya viumbe vyote. Hii ndio imani ya Waislamu kote duniani. Waislamu wote ni umma mmoja kwa sababu wanaamini kuwepo na siku ya Kiyama, kuwepo na pepo na kuwepo na moto. Umma wa Kiislamu ni umma mmoja kwa sababu wanaamini kwamba Qur'ani ndio kitabu chao, hakijaongezwa wala hakijapunguzwa, na ni kitabu ila yaumil qiyama. Umma wa Kiislamu ni umma mmoja kwa sababu kibla chao ni kimoja, wote wanaswali swala tano. Umma wa Kiislamu ni umma unaoamini kuhusu hija, wote wanakwenda katika ibada ya hija.
Umma wa Kiislamu ni umma unaoamini kuhusu funga ya saum katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi ni umma mmoja, tunaikhtilafiana katika mambo madogo madogo, hata ndani ya madhhabi mamoja. Kwa hivyo huu ni umma wa Kiislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufunza ndani ya Qur'ani kwamba ikiwa tumo katika mapambano, tumo katika vita, basi inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahu bunyanun marsus. Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaopambana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika maidani ya vita, wakiwa wameshikamana, wana umoja, wana ushirikiano, kaannahu, kama vile ni bunyanun marsus, ni kama vile jengo lililoshikamana. Tunatakiwa tushikamane katika mapambano yetu dhidi ya wasiokuwa sisi. Umma wa Kiislamu ni umma uliopitia katika matatizo mengi, lakini matatizo yale hawajafunza kushikamana. Ni jana tu taarifa tulikuwa tunazisikiliza, umma wa Kiislamu kote duniani ukipitia katika vipindi vigumu sana, kule Bosnia, kule Sarajevo, kule Yugoslavia, tulikuwa tukisikia katika vyombo vya habari namna Waislamu wakiuawa. Ni muda mchache tu, miaka kadhaa iliyopita, umma wa Kiislamu kule Pakistani tulikuwa tukisikia yale yanayowasibu kule katika vyombo vya habari. Ni miaka michache tu iliyopita, umma wa Kiislamu ulikuwa ukipatwa na matatizo kule Kashmir, mapambano baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika eneo la Kashmiri, wakiuawa Waislamu. Ni hivi karibuni tu tumeona Waislamu katika nchi ya Iraq namna ambavyo wamekuwa wakiuawa, na baadaye katika nchi ya Libya namna walivyokuwa wakiuawa, na miaka yote katika nchi ya Palestina namna Waislamu wamekuwa wakiuawa. Tumekuwa tukisikia katika vyombo vya habari na zaidi tukiwaombea dua, na hivi karibuni tumekuwa tukiendelea kusikia mapambano yaliyokuwa katika Mashariki ya Kati, vita vilivyopita, Waislamu kadha wamekufa, rasilimali nyingi za Waislamu zimepotea. Tumesikia mapambano ya umma wa Kiislamu katika eneo la Somalia na namna ambavyo taifa lile lilivyopasuliwa. Na hivi sasa hivi tunaelewa kinachojiri kule Sudani, kwamba Waislamu hawana amani katika ardhi ya Sudani, mali yao inaibiwa, lakini mauaji na wakimbizi wamekuwa ni wengi, na Waislamu wao kwa wao wanashiriki vile vile katika mapambano hayo. Hii ndio hali ya umma wa Kiislamu, kiasi kwamba mpaka hivi sasa hivi shirika la wakimbizi duniani linathibitisha kwamba wale wakimbizi waliotoka nje ya nchi zao, sio wakimbizi wa ndani ya nchi, waliotoka nje ya nchi zao, asilimia 30 katika wao ni Waislamu. Waislamu ni wakimbizi katika jumla ya wakimbizi wote, asilimia 30 ni wao, kwa sababu ya madhila yanayowapata. Na hawa Waislamu vile vile ukiwatafuta katika vyombo vya kimataifa wanaojua kusoma na kuandika, asilimia 40 hawajui kusoma na kuandika. Hiyo ndio hali ya umma wa Waislamu duniani leo hii. Waislamu ukiwatizama katika maeneo mbalimbali, wale ambao wana elimu rasmi na wasiokuwa na elimu rasmi, utagundua kwamba ambao hawajakwenda shule wakasoma elimu rasmi, asilimia 36 ya Waislamu wote hawajasoma, hawajaenda kusoma elimu rasmi. Umma ambao aya ya kwanza ya Qur'ani imewaambia iqra, soma, lakini ni umma ambao asilimia kama hizo hawajakwenda shule. Hii ndio hali yetu, na moja katika sababu kubwa ya umma wa Kiislamu kufikia hapa ni kwa sababu umma wa Kiislamu hauna umoja, hauna mshikamano. Umma wa Kiislamu umegawanywa kwa misingi mingi. Mipaka ya kijiografia ya kikoloni imekuwa ni sehemu kubwa ya kupasua umma wa Kiislamu. Tunajivunia mipaka yetu ya kikoloni kuliko kujivunia Uislamu wetu. Kwa hivyo Mpalestina anapopambana, Muislamu wa Tanzania huwa anahisi kwamba hayamuhusu.
Na ulimwengu unatuambia kwamba hayakuhusu, ile ni nchi na we ni nchi, na kuna mipaka na kuna sheria na kanuni. Umma wa Kiislamu umepasuka kutokana na mipaka hii ya kikoloni, lakini umma wa Kiislamu vile vile umepasuka kutokana na rangi za watu, kutokana na makabila ya watu, kama vile kuwepo na Wafursi, kuwepo na Waarabu, kuwepo na Mabulushi, kuwepo na Wahindi, kuwepo na Wapakistani. Tayari zimepigana nchi mbili ambazo zina Waislamu, Waislamu wakashiriki kuuana, na wao wote ni madhhabu moja au ni dini moja. Waislamu wa Irani na Iraq wamewahi kupigana, maanake ni Muislamu alinyanyua silaha dhidi ya Muislamu mwenzake. Bali zaidi ya hapo, Muislamu wa madhhabu moja alinyanyua silaha dhidi ya Muislamu wa madhhabu nyingine. Hii ndio hali tuliokuwa nayo. Tufanyeje katika hali kama hii? Lakini kuna mpasuko mwingine mkubwa na mbaya zaidi. Umma wa Kiislamu umegawanyika katika misingi ya kimadhhabu, na hili ni tatizo kubwa. Wamesahau yale mambo makubwa ambayo wanashikamana nayo, wanaungana, wanakubaliana. Umma wa Kiislamu leo hii kwa misingi ya kimadhahabu wanapigana vita, wanaombeana balaa, wanachukuliana kwamba ni maadui kuliko hata Mayahudi na Manasara, na wanafundishana kwamba adui yako mkubwa ni Muislamu mwenzako. Umma wa Kiislamu leo hii na mimbari ya Kiislamu inakufundisha kwamba ukitaka kuanza jihadi, anza na Muislamu mwenzako, kwa sababu ni mtu wa bid'a, kwa sababu ni mtu khurafi. Tuanze hapa tuwaue Waislamu wenzetu. Hivi ndivyo umma wa Kiislamu unavyofundishana. Katika hali kama hiyo, tutafikia pale Mtume aliposimama akawaambia masahaba, vipi hali yenu siku moja mtakapokusanyikiwa na walimwengu wote wakakupigeni? Masahaba wakasema, amin qillatin yauma idhin ya Rasulullah, je, ni kwa kuwa tutakuwa wachache siku hiyo? Mtume akasema, la antum yauma idhin kathir, nyie siku hiyo mtakuwa wengi, lakini ghuthaun ka ghuthai sail, mtakuwa hamna nguvu, mtakuwa sawasawa na povu la mafuriko. Hii ndio hali ya Waislamu, wingi wao kuwa takriban ni bilioni 2 duniani, takriban asilimia 20 mpaka 25 ya walimwengu wote ni Waislamu, lakini ghuthaun ka ghuthai sail, tumebaguliwa, tumetenganishwa na tumefaa kutenganishwa, tumekaa mkao wa kufaa kutenganishwa. Wanasema la ahada yastati'u an yarkaba dhahraka illa idha kunta munhaniyan, mtu hawezi kupanda mgongoni kwako mpaka uiname. Umma wa Kiislamu ulipoinama, kila mmoja alipanda mgongoni. Hii ndio hali yetu, na tunatakiwa turejeshe hadhi ya umma wa Kiislamu. Na kurejesha hadhi ya umma wa Kiislamu hatuanzii kule juu, tunatakiwa tuanzie chini, na chini ni pale unapoishi wewe na Waislamu wenzako. Waalike Waislamu wenzako, shiriki katika shughuli zao, wasalimie unapowapita njiani, ili kujenga mshikamano wa kieneo kabla ya mshikamano wa kimataifa. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Mimbar ya Kiislamu inatakiwa ifanye kazi kubwa sana ya kuunganisha Waislamu kuliko inavyofanya sasa hivi kupasua Waislamu. Tizama mjadala mkubwa katika vyombo vya habari, katika media baina ya Waislamu. Mjadala mkubwa ni mizozo, ni raddi, ni kutuhumiana, ni kutukanana, wakati ambapo tumeambiwa hata Wakristo tukijadiliana nao iwe billati hiya ahsan, lakini umma wa Kiislamu hauna mjadala mzuri, ni matusi na kutukanana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha ndani ya Qur'ani kwamba hata wasiomwamini Mungu tusimtukane Mungu wao, kwa sababu watamtukana Mungu pasina ilmu. Vipi kutukana Muislamu? Vipi kutukana itikadi ya Muislamu mwenzako? Kwa nini Waislamu hawaoni kinyaa kutukanana? Na unapomtukana Mungu asiyekuwa Muislamu, wewe ndio umemtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi kila mmoja katika sisi anahusika katika kuleta umoja wa umma wa Kiislamu. Sasa hivi kuna Waislamu ukimpita barabarani ukampa salamu, anaamini kwamba salamu yako haifai kuitikiwa, na yeye ni Muislamu. Umevaa kanzu kama yeye na umevaa kofia kama yeye Na unaswali sala tano kama yeye, unaelekea kibla kama yeye, Qur'ani unaiamini kama anavyoamini yeye kwamba ni kitabu cha Mungu, hakuna kitabu baada ya hicho, hakijapungua wala hakijaongezwa. Huyu pia anakubagua, hataki salamu yako, na wewe ni Muislamu mwenzake. Katika hali kama hii, lazima kila mmoja katika nafasi yake atumie fursa hiyo kwa ajili ya kuleta umoja wa Kiislamu. Waja'alnakum ummatan wasata, tumekufanyeni nyie muwe ni umma katika maana zake bora. Moja katika maana ya wasata ni umma wa kati na kati, umma ambao una moderation katika kila kitu, lakini katika maana ni umma bora. Bora katika nini? Bora katika ubinadamu wao. Lazima ulimwengu wawe mashahidi wa kuona ubora wa umma wa Kiislamu. Lakini ulimwengu leo hii unapigia mfano wa umma ambao ni wa ovyo ovyo, umma ambao umejaa israfu, umma umejaa uchafu, umma ambao wanauana wao kwa wao, umma ambao unaalika adui ili kumpiga Muislamu mwenzake. Hiyo ndio hali ya Waislamu. Na leo hii Yahudi karibu anafanikiwa kuchonganisha mataifa ya Waislamu. Amefikia mahala, Mungu aepushe mbali, kwamba hivi karibuni anaweza kufanikiwa kuchonganisha baina ya mataifa ya Kiislamu. Atakayepata hasara namba moja ni Muislamu. Na sisi Waislamu tunasherehekea, tunapigia makofi. Tufahamu kwamba athari zake ni za Waislamu kokote watakapokuwa. Athari hizi tumeanza kuzionja na tutazionja sana. Sisi tunahusika katika yanayojiri, tuhakikishe kwamba hatui washabiki wa vita, bali tuwe ni washabiki wa amani. Lakini vile vile tukubaliane kwamba umma wa Kiislamu unatakiwa ushirikiane na umma wa kibinadamu, umma wa kibinadamu unaopigania amani. Kuna binadamu wenzetu vile vile tunatakiwa tushirikiane nao katika kufanya maandamano, katika kupaza sauti, katika kusema kuhusu amani. Hao ni wenzetu katika binadamu, wapenda amani, lazima tushirikiane nao katika hao. Allahu Akbar ndiyo slogan ya Eid al-Fitri, ndiyo slogan ya Eid al-Adha, lakini ndio slogan ya swala na ndio slogan ya adhana. Nini maana ya Allahu Akbar? Tukubaliane kwamba Mungu ni mkubwa na visivyokuwa Mungu vyote ni vidogo. Mungu akishakuwa mkubwa katika moyo wako, asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mdogo. Tusialike wasiokuwa sisi kwa ajili ya kutusaidia, kwa sababu wao ba'dhuhum li ba'dhin awliya, wanasaidiana wao, lakini sisi tukiwaalika wawe ni wasaidizi wetu watatuumiza. Na hii ndio hali tuliokuwa nayo, tunatumia mali zetu kuwaalika maadui zetu ili waje katika ardhi zetu, na tukicheza miaka ijayo katika hali kama hii, Al-Kaaba itakuwa chini ya mikono ya wasiokuwa Waislamu. Tutaanza mapambano ya kuikomboa Al-Kaaba kama ambavyo sasa hivi tumeshindwa katika mapambano yetu ya kuikomboa Baitul Maqdis ambayo ni kibla chetu cha kwanza. Kibla cha pili kinaweza kikatoweka vile vile, kwa sababu tumewaalika na tunaendelea kuwaalika maadui wa Uislamu katika ardhi takatifu. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah, afwan. Salli ala Muhammad.
صل على محمد.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, qad aflaha man zakkaha, wa yaqulu aidan qad aflaha man tazakka. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, katika sura ambazo ni mustahabu, ni sunna kusomwa katika sala ya Idi ni sura mbili hizi. Sura zote mbili hizi tulizozisoma zina maneno ya Mwenyezi Mungu. Moja inasema qad aflaha man tazakka, Na nyingine nasema qad aflaha man zakkaha. Na hizi aya ziko katika sura mbili tofauti, nazo ni sunna kusomwa katika salatu al-Eid. Zinasema amefaulu yule atakayetakasa nafsi yake, na neno lilotumika ni tazakka, na hili neno ndio lilozalisha neno zaka, zaka. Kwa hivyo kufaulu katika ibada hii ya saum kunapimwa kwa kadri ya mtu alivyojitakasa, namna gani amefanikiwa kuwa mwema, namna gani amefanikiwa kukua kitabia. Hicho ndio kipimo, na amefaulu mtu huyu. Ulamai wamesema ni sunna kusoma sura hizi kwa sababu zinahimiza kwamba kipimo kikubwa cha ibada zako ulizozifanya mwezi mzima wa Ramadhani, jipime, umebadilika? Leo sio siku ya kufunguliwa sheitani kwa maana hiyo unayoifahamu. Inawezekana kabisa ukawa unazungumzia habari ya kufunguliwa sheitani na kuachwa huru, kumbe wewe mwenyewe ndo sheitani mwenyewe. Usibadilike kuwa wewe ndo sheitani unatafuta uhuru leo hii wa kufanya yale ambayo ulijizuia kuyafanya katika kipindi chote cha Ramadhani. Ile sitara anayovaa mwanamke ndani ya mwezi wa Ramadhani isiwe kwa sababu ya Ramadhani, aendelee nayo mpaka Ramadhani ijayo, na iwe katika maisha yake yote. Qad aflaha man zakkaha. Ajihakikishie mwanamke wa Kiislamu amejisitiri kama alivyokuwa akijisitiri katika Ramadhani. Ule ukarimu wa kualika watu na kulisha watu chakula usikomee katika mwezi wa Ramadhani tu, iwe ni tabia endelevu, iwe inaashiria kufaulu kwako katika ibada ya Ramadhani. Na ibada zako za usiku ulizokuwa ukizifanya katika mwezi wa Ramadhani zisiwe ndani ya Ramadhani tu, hakikisha vile vile unaendelea na ibada zile kuanzia leo usiku, kwa sababu sisi hatutakiwi tuwe ni wenye kuabudu kwa msimu, kwa sababu hujui utakufa katika msimu gani, msimu wa ibada au msimu wa kuacha ibada. Qad aflaha man zakkaha. Katika maana ya zaka ni kutakasa. Unapotoa zaka ya mali yako kama zakatul fitri, unajitakasa katika amali, lakini unajitakasa katika mali yako vile vile, unaifanya mali yako iliyobaki iwe tohara. Kama ambavyo tulipofanya ibada ya funga tulifanya zaka ya mili yetu. Ibada ya funga ni zaka ya mwili, unautakasa mwili wako na vyakula vyote vya haramu ulivyowahi kula. Ukishamaliza Ramadhani, ule mwili hauwi safi tu na maradhi, lakini vile vile na vile vya haramu ulivyowahi kuvila. Hiyo ni zakatul abdani, ni zaka ya mwili wako. Tuendelee kuelewa maana ya zaka, maana pana, kwamba sisi Waislamu tunatakiwa tuishi maisha ya kujitakasa kila mara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali amali zetu ikiwa tuna ikhlasi na tunajitakasa katika amali zetu zote. Misikiti inatakiwa iendelee kuwepo na waumini, darsa zetu waumini wanatakiwa waendelee kuhudhuria, lakini nidhamu uliokuwa nayo barabarani ukitembea katika mwezi wa Ramadhani, nidhamu hiyo inatakiwa iendelee. Lakini kubwa kuliko yote, tueneze upendo na mshikamano baina yetu. Wapende Waislamu wenzako, lakini wapende pia binadamu wenzako. Tuhakikishe kwamba mshikamano wetu unakuwa mkubwa zaidi. Usikubali kurithishwa maadui wa mwenzako, usifundishwe uadui wa mwenzako eti kwa sababu yule anayekuambia ni rafiki au ni kabila lako au ni madhhabi yako. Tumia akili yako kuhakikisha unafaulu kuishi na watu vizuri. Hawatokupenda wote, lakini wewe unaweza kuwapenda wote. Hawatokuchukia wote, kuna baadhi watakupenda, kwa sababu ungetaka watu wote wakupende kwa sababu wewe ni mwema sana, angependwa kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume ndio anayesema maudhi ya nabiyun bimithli ma udhitum, hajawahi kuudhiwa mtume kama nilivyoudhiwa mimi. Maudhi ya binadamu wengine wote yaweke kando, jitahidi kuwa mwema kwa kila mtu. Jaribu kuficha hasira zako katika moyo wako, hata kwa anayekuchukia usimuonyeshe kwamba unatambua chuki zake.
Usoni muonyeshe kwamba sitambui, ishi naye vizuri, msalimie, alafu wewe tambua ndani ya moyo wako kwamba huyu siye. Eka mipaka katika mahusiano yako na yeye, lakini usimuonyeshe chuki. Jitahidi sana kujenga duara hili, pengine njia hiyo itasaidia urafiki wako na yeye kudumu au kuendelea kuwepo au kuondosha chuki iliyokuwa katika moyo wake. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, leo ni siku ya kuwakumbuka waliokufa, ndugu zetu waliotangulia. Tuna ndugu zetu wengi tulikuwa nao katika Idi iliyopita na wengine katika Idi za nyuma huko. Leo hatunao na hatuna uhakika wa kwamba Idi zijazo tutakuwa nao. Sisi wenyewe hatuna uhakika wa kuwepo. Ndugu zangu, tumo katika foleni. Wazee wetu kadhaa wameondoka katika kipindi hiki ambao tulikuwa nao wakikaa katika vile viti, lakini vijana wengine vile vile wameondoka. Tuhakikishe kwamba hatuwasahau ndugu zetu, wazazi wetu na ndugu kwa ujumla. Leo ni siku ya kukumbukana, ni siku ya silatu arrahim. Tuhakikishe tunasalimiana, tunatembeleana, tunajuliana hali ili kujenga mshikamano baina yetu. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Salli. Allahumma salli ala Muhammad wa inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala Fatimata az-Zahra sayyidata nisa'il alamin. Wa salli ala Hasan al-Mujtaba. Wa Husain ash-Shahid bi Karbala. والتسعة المعصومين من ذرية الحسين. وصل على القائم المنتظر المهدي. اللهم عجل فرجه، اللهم عجل فرجه وسهل مخرجه، اللهم عجل فرجه وسهل مخرجه، اللهم عجل فرجه وسهل مخرجه. اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.